Akizungumza na waandishi wa habari wakati akiahirisha maonesho hayo, Mheshimiwa SHAMATA amesema matumizi sahihi ya taaluma iliyotolewa wakati wa maonesho hayo imeibua hisia za wakulima na wafugaji ya kuendesha shughuli zao kitaalamu, huku akieleza mikakati ya wizara juu ya eneo hilo la maonesho.
Ni kuendelea kubaki katika eneo hili na kuendelea kutoa elimu, maarifa kwa wakulima na wafugaji katika kipindi chote cha mwaka. Vile vile katika maonesho haya kutakuwa na utaratibu mzuri, na katika kipindi ambacho ni nje ya maonesho tutaweka siku maalum au utaratibu maalum kwa watu kuja kujifunza jambo mahususi, mfano siku ya kulima, kwa maana shughuli mbalimbali tutafanya.
Aidha, Mheshimiwa SHAMATA amezitaka taasisi zilizokabidhiwa viwanja katika eneo hilo kuhakikisha wanaweka makazi ya kudumu ili rahisi kwa wananchi kuweza kupata taaluma.
Kila sekta maana yake itakapokuwepo hapa, maana yake ni kwamba ione umuhimu wa kuona kwamba tunaungana kwa pamoja ili kusudi tuweze kuungana, ili mwisho wa siku tuwasaidie wakulima wetu na wale ambao baada ya washazalisha wapate huduma mbalimbali za masoko, ili kusudi shauku na spidi na morali ya kuona kwamba tunaweza kujiengeji katika uzalishaji iendelee kufanikiwa katika hilo. Na nitoe wito kwamba kila mmoja ambaye tumempa eneo kwa mujibu vile ambavyo tumeelekezana na utaratibu ambavyo unatakiwa ufanyike hapa, ni vyema tuwe na maeneo ya kudumu ili kusudi tuepushe usumbufu wakati ule ambapo pengine tunatumia gharama kubwa.
Na service nyingine hapa ni rahisi kuliko kwengine. Ukija hapa unapata service. Tuna mambo mengi Mheshimiwa Waziri ambao kuwa tu ya kujifunza na ambao kwamba yanapigiwa mfano yaliyokuwa mazuri sana yanayoendelea. Naomba kamati yako ikae itafakari na kuandaa mwongozo uliokuwa utaweza kuboresha siku hii ya chakula.